Nyinyi majirani wa mbea sana. Mmekuwa kama vile waandishi wa habari. Mkisikia tu kelele mnakimbilia. Vipi? Ni ya nini?
Mimi ni meneja yake na Lameck.
Oh.
Yeah.
Karibu.
Asante. Sasa hizi. Samani.
Bila samani.
Hivi Lameck nimemkuta?
Lameck hata haishi hapa kakaangu kifupi.
Lameck haishi hapa?
Haishi hapa.
Kivipi?
Yaani ni historia ndefu sana. Lameck alikuwa anakuja kwangu ananikopa siku laki, siku 50,000. Hivyo kidogo kidogo hadi ikafika milioni 35. Mwisho wa siku akashindwa kulipa.
Sasa dada yangu, juu ya hilo swala, ondoa wasiwasi kabisa. Nitaenda kuongea na boss. Kampuni itakurudishia deni lako. Usio na wasiwasi kabisa. Nami nakuhakikishia nitalisimamia hili mimi mwenyewe. Kilichonileta hapa ni kwamba nimeagizwa na boss. Lameck anatakiwa kurudi kazini.
Sasa.
Ya, kwa nilikuwa nakuomba nikutanishe na Lameck.
Sawa, hamna shida. Ngoja arudishie geti ili nikupeleke.
Haya.
Hapa ndio kwa Lameck.
Ah.
Lameck mwenyewe huyo hapo.
Lameck. Lameck.
Hebu acheni mkono.
Hebu na tunyamazane na makelele yako hapa.
Lameck ndio ushakuaga hivi?
Maisha tu ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu.
Sawa, nini? Za siku.
Salama baba.
Karibu sana.
Asante. Lameck, ni wewe?
Ni mimi.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Lameck.
Naam.
Vipi, huyu unamfahamu vipi?
Huyo ndo niliyemwachia nyumba yangu ya kule.
Umeniachia au umeniuzia?
Nimekuwekea rahani.
Mwambie meneja ukweli kwamba umeniuzia.
Sawa. Sasa Lameck bana.
Naam.
Kilichonileta hapa bana ni kitu kimoja. Boss kaniagiza nikufuate. Unatakiwa kurudi kazini.
Nimefurahi sana.
Yeah. Na hapo unaponiona hivi unatakiwa ni kesho kutwa tu uripoti kazini.
Nimefurahi. Mimi amekwambia anadai shilingi ngapi?
Huyu dada bana ameniambia na kudai milioni 35. Lakini ile nyumba anadai ameifanyia marekebisho. Kwa zimeongezeka milioni 5, kwa hivyo milioni 40.
Dada, wewe ndiye kwambia nyumba yangu ifanyie marekebisho.
Kwa hiyo mimi kile sehemu chafu unafanisha mimi na wewe? Alafu ufunge mdomo wako. Hebu ni wewe.
Basi.
Shukuru Mungu kusaidiwa.
Lameck. Asante dada yangu.
Haya, nashukuru.
Haya.
Nafurahia sasa kwa nakula hiyo milioni 5 uliyopewa.
Funga domo lako wewe. Oh, unatoa hiyo hela wewe.
Inatosha, inatosha dada yangu, inatosha, inatosha.
Hapo wewe.
Ndugu yangu. Pole sana ndugu yangu. Sijazoea kukuona hivi kabisa.
Ni maisha tu ndugu yangu ndio yanayosababisha kwa. Ila nimefurahi sana kurudi kazini.
Hilo bana, Mungu leo kuna muomba ashakusaidia.
Sasa kwa kuhusu mavazi.
Swala mavazi ndugu yangu, usio na wasiwasi kabisa. Si unakumbuka ile duka la kwa Mangi pale ambako watu tulikuwa tunakutanaga kipindi kile?
Kwa yule Mangi napakumbuka.
Sasa wewe fanya hivi, kesho tukutane pale saa 10.
Haina shida.
Ndugu yangu, ili urudi kwenye hali yako. Si unakumbuka hivyo kwa mwanzo?
Kweli.
Inabidi tufanye hata shopping ili urudi kwenye hali yako ya mwanzo ndugu yangu. Barika sana ndugu yangu, hadi sijaamini kama ni wewe. Kwa kesho saa 10 uzingatie.
Haya sawa.
Tukutane pale kwa Mangi.
Haya nitakuja.
Haya sawa.
Haya.
Mimi ngoja nikaendelee na majukumu.
Haya, Haya nashukuru.
Unajua? Sawa basi ujitahidi.
Haya.
Saa 10 usichelewe.
Haya.
Haya.
Jamani narudi kazini.